Da, mambo vipi mdau wangu wa nguvu, wananitabi Masoli. Hili ni jicho letu la leo. Jicho letu la leo limemwangazia kijana mmoja kutoka pale Masasi ama mkoani Mtwara, Chinduli. Sasa baada ya hapo bwana, kulikuwa na mwaka mzuri sana huko Harmonize baada ya kuachia zile ngoma zake mbili. Baada ya kuachia ngoma zake mbili na akaposti ile picha yeye akiwepo na mpenzi wake. Lakini jambo moja watu walilishangaa baada ya kusikia Gigy Money ameulizwa kuhusiana vipi bwana Harmonize kuhusiana na penzi lake jipya inakuweje kuhusiana yeye na hilo penzi jipya. Jibu aliojibu bwana Gigy Money katika mitandao ya Insta pamoja na ile ya Facebook, Gigy Money bwana alisema kwamba yeye anachoona ama anachojua kwamba Kajala na Harmonize lile penzi liliendana sana na penzi lao lilikuwepo zuri na kwamba kweli walikuwepo wale watu wanaendana. Sasa kipindi hicho chote tulikuwepo tunasubiria majibu ya Harmonize, na Harmonize mpaka sasa hivi yuko kimya na bado hajazungumzia kitu chochote kuhusiana na hayo mahusiano yake mapya. Na anasikia kwamba Harmonize amemwahidi yule msichana kwamba atamnunulia gari kuliko hata lile la Kajala, atamnunulia gari mbili, lakini watu wa udaku bado wanaendelea kupekenyua udaku kwamba je, huenda kwamba Harmonize hilo penzi lake ni feki na huyo mpenzi wake mpya ama la. Mimi kama mimi ninachojua kwamba Harmonize alimpenda sana Kajala, na mapenzi ya watu wawili huwezi ukaingilia hata kidogo. Sasa je, wale mashabiki wa Konde Gang ama mashabiki wa Harmonize kama Harmonize, je, wanalifurahia penzi la huyu mpenzi mpya ama shemeji yao mpya kuliko la Kajala ama la? Baada ya kuwafuata wale mashabiki wengine wa Harmonize kindakindaki, wakasema sisi tunaona kama rais wetu akiamua kumchagua mwanamke mwingine huwa hatumpingi na kwanza anaga baya. Baada ya hapo nikawafuata wale mashabiki ambao wa Kajala kuwauliza, bwana vipi bwana, unaonaje kuhusiana Kajala, je ana mtu ama la? Baada ya hapo wale mashabiki wakawa wanacheka na wanatabasamu. Inamaanisha kama vile kwa Kajala vile vile kuna sehemu labda kama vile amezama ama la, manake Kajala mpaka sasa hivi yuko kimya na hajazungumza kitu chochote kile ambacho kinachohusiana na Harmonize ama la. Inaonekana kwamba kunyamaza kwa Kajala kuna jibu hapo mbele. Wewe na mimi nadhani tutalisongesha gurudumu hili katika chemchemu za udaku. Jicho letu la leo wananiita Abi Mastori. Bwana, sio siri kwamba Kajala na Harmonize walikuwa wanaendana kinoma noma. Japo watu wanasema shemeji yao mpya ndio yuko vizuri kuliko hata Kajala. Saluti sana kwenu nyinyi ambaye mnanisikiliza.